Zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa upande wangu ninayo furaha kubwa na hasa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupa afya na uhai, siha. Ida BAKWATA tunao utaratibu wa kuendesha mambo kwa vikao, na jambo hili la maulidi kwa sababu ni jambo la kikatiba tumeliendesha kwa kukaa vikao vyote halali, vikao vya halmashauri, vikao vya baraza la mashehe, lakini tumekaa mkutano mkuu mara mbili. Wa kwanza ulipokea taarifa, lakini mkutano wa pili umepokea taarifa ya ukamilifu wa baadhi ya mambo. Kwa kiwango fulani, kwa asilimia fulani, mambo yetu yameendelea kukamilika vizuri, na nitumie nafasi hii kuwashukuru wadau wote, na naendelea kuwashukuru kwa sababu walio wengi tuliowapelekea maombi yetu ya kutusaidia wanaendelea kutusaidia. Na nitumie nafasi hii hata wale ambao bado hawajakamilisha ahadi zao, na waombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wao waweze kukamilisha, kwa sababu jambo letu hili la maulidi ya taifa kufanyika mkoani Mwanza ni jambo la kihistoria. Maulidi ya taifa ilifanyika mkoani Mwanza mwaka 1990. Maana yake ni kwamba inapofanyika 2019 kuna miaka 29 imepita baada ya kufanyika hiyo iliyofanyika. Kama mnavyojua, BAKWATA inapita kwenye kipindi cha uongozi cha tatu. Kwanza tulikuwa na Mufti Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed, halafu tukawa na Mufti Sheikh Isa Shaabani Simba, na sasa tatu tunaye Mufti Asamaha Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mujaddidul Asr. Niseme tu kwamba haya ni maulidi ya kihistoria kwa sababu tumekamilisha miaka 50 mwaka jana ya BAKWATA. Kwa maana BAKWATA ilianzishwa tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 68. Mwaka jana tarehe 17 mwezi wa 12 2018 tulitimiza miaka 50. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye kuitafuta karne, kwa sababu BAKWATA toka imeanzishwa imeshafikisha nusu karne. Tunapoitafuta nusu karne ya pili, maulidi ya kwanza inafanyika Mwanza. Kwa ni maulidi ya 51. Kwa haya ni maulidi ya kihistoria. Lakini maulidi ya kihistoria pia kwa sababu yako mambo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yafanyike hapa. Baadhi ya wazee wangu, wazee wetu wanasema wazi kwa mipango tulionayo katika maulidi haya huko nyuma hayajapata kufanyika. Mathalan, maulidi yetu mwaka huu itafanyika kwa siku 12. Yaani zile sherehe zitafanyika kwa siku 12 mpaka kile kilele cha tarehe 11 kuamkia 12 ya mfungo sita. Kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa tarehe 11, yani mwezi 11 kuamkia mwezi 12 elfu mbili mfungo sita. Sasa alipozaliwa Bwana Mtume, tunachukua tarehe hii ya kamaria kwa maana ya mwezi mwandamo, tunaiweka kwenye tarehe ya miladia ya toka kuzaliwa Nabii Isa. Tunasema kwa mwaka huu maulidi yameangukia tarehe 9 ya mwezi wa 11 kutokana na muandamo wa mwezi. Tumejiandaa kuwapokea wageni kutoka sehemu mbalimbali. Miongoni mwa wageni tumejiandaa kuwapokea, mbali ya mwenye hadhara yake ambaye ni Mufti wa Tanzania, ndiyo kiongozi mkuu anayesimamia maulidi haya, basi viongozi wa BAKWATA makao makuu watahudhuria hapa, wajumbe wa baraza la ulama, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa watahudhuria, lakini sikwambii mashehe wa mikoa mbalimbali nchini watahudhuria hapa, lakini mashehe wa kanda ya ziwa ndio wenye hadhara yao, wote watahudhuria hapa. Pia tumepata miadi na ahadi kutoka kwa ndugu zetu Waislamu wa nchi jirani, Rwanda, baadhi ya mashehe wamethibitisha kuhudhuria, Burundi wamethibitisha kuhudhuria, Uganda wamethibitisha kuhudhuria, Kenya wamethibitisha kuhudhuria, na tuna wageni kutoka nje ya Afrika Mashariki, na hatuwezi kusema kwanza mpaka na wenyewe watakapothibitisha. Lakini tumeamua kuweka maulidi haya yataanza tarehe 30 kutokana na muandamo wa mwezi. Tutakuwa tarehe 30 tutakuwa na tukio la uzinduzi saa 2 asubuhi, na shughuli hiyo tutaitawalia Sheikh wa mkoa na baraza lake la masheikh mkoa na baadhi ya Waislamu watakayekuwepo. Na siku hiyo kama kawaida BAKWATA ina bendera yake, basi huwa siku ya kuzindua tunapandisha ile bendera, na kwa sababu shughuli ya kitaifa pia bendera ya taifa itakuwa inapepea siku hiyo, kwa maana ya kuzindua shughuli zenyewe zetu kidini. Kwa hiyo tarehe 31 tukiwa hai na salama Matukio yataendelea kwa sababu hiyo tarehe 30 tukishafanya uzinduzi asubuhi, jioni saa 9 tutakuwa na muhadhara mkubwa hapa BAKWATA mkoa ambaye utahutubiwa na katibu wa baraza la ulama Sheikh Hassan Said Chizenga. Tarehe 31 tutakuwa na shughuli ya semina. Tumeamua 30, 31, tarehe 1, tarehe 2 na tarehe 3 tutatoa mafunzo kwa viongozi wa BAKWATA mkoa mzima, na nitumie nafasi hii kuwaalika viongozi wa nje ya mikoa. Lakini jioni tutakuwa na muhadhara, lakini saa 2 usiku tutakuwa na usiku wa mashairi hapo Makongoro. Pia usiku wa mashairi tutafanya. Tarehe 2 semina tutakuwa nayo kama kawaida, lakini pia tutakuwa na semina kubwa, kongamano kubwa la wanafunzi wa Kiislamu walioko sekondari na vioni, tutawakusanya pale Islamia. Na usiku utakuwa ni usiku wa shirikisho la Muridi Qadiria. Tuna shirikisho la Muridi Qadiria, watakuwa hapa hapa kwenye ofisi za BAKWATA mkoa, watafanya dua mbalimbali. Tarehe 3 itakuwa ndio tunafunga semina, lakini saa 9 kama kawaida itakuwa ni muhadhara wa Sheikh Hassan Said Chizenga. Tarehe 4 tukiwa hai na salama, ndiyo siku ya uzinduzi wa wiki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulidi maana yake ni sherehe ya mazazi ya Mtume Muhammad, yani tunasherehekea kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wiki yake itaanza hiyo tarehe 4 pale Furahisha, na waalika wake kwa waume, na mkuu wetu wa mkoa ndio atakayetuzindulia pale pale Furahisha. Watakuwepo viongozi mbalimbali, waumini wameandaliwa. Asubuhi tutazindua wiki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pale kutakuwa na mabanda mbalimbali ikiwemo banda la BAKWATA likionyesha kazi zake, vyeti vya ndoa, katiba mpya, utaratibu tunaofanya kazi kama BAKWATA na kadhalika na kadhalika. Mashekhe watakuwepo kwa maana ya kuulizwa maswali na kujibu. Sisi wenyewe kama shekhe wa mkoa nitakuwa pale, ofisi yangu itakuwa pale, mambo yote yatafanyikia pale Furahisha kwa muda wote wa hizo siku kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 9. Pale kutakuwa kuna tukio la watu kujitolea damu. Nitoe wito kwa Waislamu na wasio kwa Waislamu wajitokeze Furahisha kwa ajili ya kutoa damu. Lakini tutapima maradhi yasiyoambukiza, kisukari, presha na kadhalika. Watu watapimwa pale bure. Nitoe wito na kuwaomba tuhudhurie kuanzia tarehe 4 tutakuwa pale. Lakini usiku wa tarehe 4 pale pale saa 2:30 tutakuwa na shughuli ya kuelezea maisha, sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na tarehe 5 Mungu akituweka hai itakuwa ni siku ya usafi kwa hospitali ya Butimba, zawadi kwa kina mama watakaojifungua pale hospitali ya Butimba waliojifungua. Lakini pia kutakuwa na kongamano kubwa ambalo litasimamiwa na mwenyekiti wa JUWAKITA Taifa Mama Shamim Khan, na mwenyekiti wa JUKUSUTA mkoa Bi Amina Masenza. Haya ni mambo yatakayofanyika tarehe 5 kule Butimba. Na pia tarehe 6 tutakuwa na kongamano litakalofanyika wilaya ya Ilemela. Litasimamiwa na Mama Shamim Khan, lakini na mwenyekiti wetu Mama Amina Masenza. Litakuwa kwa upande wa Ilemela. Lakini pia kutakuwa na kongamano la kina mama hapo hapo Masjid Taqwa. Lakini jioni la asili tutakuwa na dua ya kuwarehemu mashehe, wazee, dua ya kuiombea nchi, na hapo tutapata wasia kutoka kwa wazee wetu. Wazee watatoa wasia kwa viongozi mbalimbali wa BAKWATA watakayekuwepo mahala hapo. Wote watakayefika tutawafanyia maulidi yao maalum ya kuwapumbaza, kuwafurahisha, kumswalia Bwana Mtume. Watakuwa siku ya tarehe 7. Na tarehe 8 itakuwa ni samai usiku. Tarehe 9 ndio siku ya maulidi yenyewe ambayo asubuhi kutakuwa mchana, asubuhi kama kawaida kuja zafa mpaka makaburi ya Nyerere Road kwa ajili ya kuwazuru wazee wetu, kuwaombea dua, na baada ya hapo zafa itaondoka kuelekea barabara ya Uhuru, itazunguka itarudi Nyerere na kisha zafa itakwenda viwanja vya Furahisha. Lakini pia tarehe 10 kutakuwa na baraza la Maulid ambalo litafanyika BOT. Lakini tumepata bahati nyingine kubwa, ni maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kwamba kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Mufti atakutana na mashehe wa mikoa wote 26 hapa mjini Mwanza au jijini Mwanza tarehe 11 ya mwezi wa 10 wa mwezi wa 11. Tumeweka mada mbalimbali ambazo zitatolewa na mashehe wa ndani ya nchi na nje ya nchi. Lengo letu ni watu wamfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutakuwa na mada ya kwanza, Mtume Muhammad na maadili. Mada ya pili itakuwa Mtume Muhammad na malezi.
Mada ya tatu, Mtume Muhammad na amani na utulivu. Mada ya nne, Mtume Muhammad na umoja na mshikamano. Mada ya tano, Mtume Muhammad na ukatili wa kijinsia. Mada ya sita, Mtume Muhammad na juhudi za kufanya kazi. Lakini pia tutakuwa na semina ya miqat. Tutakuwa na mada ya Mtume Muhammad na haki za binadamu. Tutakuwa na mada Mtume Muhammad na elimu, Mtume Muhammad na subira, Mtume Muhammad na maisha ya familia, Mtume Muhammad ni nuru ya dunia na akhera. Lakini tutakuwa na mada ya uhalali wa maulid. Niseme tu kwamba yoyote yule atakayemkirimu mgeni wa Mtume, basi Mtume atakuwa dhamana, atakuwa muombezi wake siku ya Kiyama. Basi niwaombe sana wale wenye nafasi ya kutusaidia waendelee kutusaidia. Lakini pia tuna wale wenye nafasi ya kutusaidia vifaa, mfano magari. Tunayo magari takriban 13 watu wameshajitolea, lakini tunataka magari yakifika kama 30 hivi ambayo tuhangaike kutafuta mafuta. Lakini waombe wana Mwanza wenye kuweza kutusaidia mafuta ya gari hizo, wenye kuweza kujitolea gari zao kwa siku hizo. Mimi nitatoa siku 2, mimi nitatoa siku 5, mimi nitatoa siku 10. Almuhimu mtarajie malipo kwa Mola. Lakini sio vibaya kwa mwenye uwezo wa kutusaidia kitoweo kwa maana ya ng'ombe, mchele, mwenye uwezo wa kutusaidia viungo, mafuta, maji ya kunywa, juisi, vitu vya kutumia wageni. Tungetamani tuwafanyie wageni wetu ambao ni wageni wa Bwana Mtume kila lililokuwa zuri. Shime alaikum wana Mwanza, shime alaikum wa Tanzania. Yoyote yule mwenye BAKWATA mpya, jitambue, badilika, acha mazoea. Na kauli mbiu hii ni kauli mbiu ya Mufti wa Tanzania, na ndiyo kauli mbiu tutakayoitumia kwenye maulidi haya. Na mpaka sasa tuna skafu ziko, mwenye kutamani aje hapa BAKWATA atazipata. Kuna fulana za maulidi ziko tayari, kanga za maulidi ziko tayari. Tunaweza kujitokeza tukanunua tukawa nazo ili kuonyesha shamra shamra yetu ya maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.